Takatifu juu ya ahadi yake napumzika sana, aliahidi mimi kupata roho sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake.
Maniga.
Imba sawa, sawa na bahari, sawa na bahari,
Ni neema yake anileteayo,
anayenijaliza,
anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu asifiwe.
ni Mwokozi wangu. Kanisa lake Mungu linaipata mvua, vijito vya baraka vinamimina sana, furaha ya uzima ni kubwa kati yetu.
Tuimbe haleluya.
Tumshukuru Mungu. Sawa, oh, sawa na bahari, ni neema yake.
Ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu asifiwe.
Imba sawa, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza. Imba sawa bahari, oh, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Imba sawa bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu asifiwe. Mawimbi ya wokovu yaliyofika kwetu, e Mungu yatume ulimwenguni pote, maelfu kati watu wapate kuokoka, waimbe haleluya, wamshukuru. Sawa bare, sawa na bare, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu.
Unachukua hela hapa.
Imba sawa na bare, sawa na bare, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Imba sawa, neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Mawimbi ya wokovu yaliyofika kwetu, e Mungu yatume ulimwenguni kote, maelfu kati watu wapate kuokoka, waimbe haleluya, imba sawa. Oh, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu.
Kaka jambo, uko sawa? Jambo sana.
Neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Imba sawa na Ni Mwokozi wangu imba sawa na bahari, sawa na bahari. Ni neema yake anileteayo, anayenijalia, anayeniponyesha. Ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Basi tukiwa wima, tumuombe Pastor Mihezagiro Julius kwa ajili ya kuja kupaza sauti ili kuombea sadaka. Karibu.
Tunakushukuru Mungu Baba uliye juu. Asante kwa kupata nafasi hii. Kanisa lako wameshafika mbele zako, na baada ya kufika wakuja mikono mitupu. Kwa zile kazi kubwa ambazo unazitenda, kila mmoja amegusia kidogo ili atoe sifa kwa kutoa shukurani na sadaka hii. Neno lako linatuambia kwamba tunapoingia tusiingie mikono mitupu. Kwa hiyo wote ambao wameshanyosha mikono yao na kutoa shukurani hii na kutoa sadaka hii, Mungu uwabariki, pia uwaongezee tena, usikilize kila mmoja hitaji lake, uwe jibu tosha. Baba Mwenyezi Mungu, kuna wengine ambao wamekosa lakini walikuwa na wito wa kutoa, kwa sababu ya kukosa, na unawajua pia unawajali, uwasaidie wapate kupata siku nyingine nao wakutolee. Asante. Pia kuna wengine ambao mioyo yao imekuwa migumu, wafundishe wajue kuwa kutoa ni baraka kuliko kupokea. Asante Mungu. Sasa acha tuweke mikononi mwako shukurani hii na sadaka hii inaenda kutenda kazi juu ya huduma zako, injili izidi kuendelea. Baba, naomba ibariki na uzingatie sehemu ambayo inaenda kukaa. Baba, kuna wizi na tatizo zingine zisiwe na mamlaka katika sadaka hii. Asante kwa kuwa utazidi kutenda na kutekeleza yote kwa jina la Yesu.
Siku Bwana atakuja atawalipa. Siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie na vijana Wako unijaze, e Mwokozi wangu, teketeza tena yote usiyoyapenda, nisafishe katika na kiburi changu uivunje, tena unioshe Yesu. Teketeza, teketeza yote usiyoyapenda, nisafishe katika damu, hana kiburi changu kivunje, tena unioshe Yesu niweza, unilinde, unilinde Yesu sikuasi, tena unifunge kwa upendo, mimi ni dhaifu unitunze, kwako niongoze kwa mkono, unilinde, unilinde Yesu sikuasi, tena unitunze kwa upendo, mimi ni dhaifu unitunze, kwako niongoze. Uko juu, uko juu kwako tutaona raha na huzuni. Oh, nyimbo, nyimbo za shukrani. Imba uko juu, uko juu, Imba uko juu kwako tunaona, na huzuni zitakwisha, nyimbo za shukrani zitajaza mbingu tukuze. Nyimbo za shukrani zitajaza mbingu tukuze. Imba uko juu, na huzuni itakwisha, nyimbo za shukrani zitajaza mbingu tukuze. Imba uko juu, na huzuni itakwisha, nyimbo za shukrani zitajaza mbingu tukuze. Imeteketeza nisafishe na kiburi. Imeteketeza usijopenda nisafishe na kiburi.
Nino chapinla le ono. Ewa mo amongola lomboka sasa mesi na lusibakano ni muja atina maine hose umeboa wabonga. Na kiona mwalimu ruhusa, mwalimu kajua ruhusa na lomboka. Lakini ewa mula lomboke ni mula ono.
Mimi dhaifu nitunze kwako niongoze. Imba unilinde Yesu sikuachi,
Ienjagile nyumalo anjagile na kibile musiba ano. Sibile mo pamba pamba ono nibe chino ema. Mesi lo bena kisibile manu matala. Kitengeneza lo bikela. Sasa nasakana na satina na tisa chetano cha osa. Nasaka na chwa.
Shukrani zitajazwa mbingu tukuzwe. Imba uko juu,
Eh?
na huzuni itakwisha, nyimbo za shukrani zitajazwa mbingu kutukuzwe. Yesu uwe safi. Na huzuni zitakwisha, nyimbo za shukrani zitajazwa mbingu tukuzwe.
Tunasoma Isaya 29 mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia.
Alafu nitamuomba mpendwa Peo utaandaa ile 33 mstari ule mmoja tu wa kwanza. Nasema Zaburi, mimi nasoma Zaburi ya 32 mstari wa 11, alafu mpendwa Peo atasoma Zaburi ya 33 mstari ule mmoja wa kwanza. Alafu baada ya hapo, kwa sababu naitwa Masa Nyasa wa upande wangu, atasimama ataomba Mungu. Nasoma: mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo.
Tusome hiyo Zaburi 33 mstari wa kwanza. Mpigeni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Amen.
Kuabudu ni tendo ambalo limeanza mbinguni na malaika kabla hata mwanadamu hajaumbwa. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 4 mstari wa 10, mstari wa 8 mpaka 11, utaona malaika wanavyoimba, wanavyosifu, wanavyoabudu usiku na mchana. Kwa hiyo ni tendo ambalo limeanza mbinguni kabla hata sisi wanadamu. Lakini pia kusifu na kuabudu hutokana na matendo ya Mungu, na sio rahisi kutenganisha kusifu na kushukuru, si rahisi. Ibada hutiririka kutokana na kile au kutokana na matendo ambayo Mungu amefanya. Ukiona matendo ambayo Mungu amekufanyia, Utakwenda mbele zake na kusifu Mungu. Ukisoma ile Kutoka sura ya 15, ukianza ule mstari wa kwanza, kitabu cha Kutoka ile sura ya 15, ukianza ule mstari wa kwanza. Taifa la Israeli baada ya kutoka Misri, Wamisri wakaandaa tena kuwafuatilia mle jangwani, wakaenda. Wakati wanawafuata Israeli walivyoangalia nyuma, wakaona jeshi linakuja kuangamiza. Lakini huku mbele wanakokwenda wakaona. Tumeyaweka kwenye kichwa cha somo letu, kusifu, kuabudu, alafu tutaona na neno lingine hapa, kusujudu. Tunaanza na neno la kwanza, kusifu. Kusifu kwa maana tu ya kawaida, kwa maana ya binadamu, ni kusema kwamba unamstaajabia mtu na kumkubali mtu au kitu fulani au tendo. Ni tendo la kumnenea mtu maneno mazuri. Na maana wakati mtu anafanya jambo nzuri, watu wanamsifia, watu wanamnenea maneno mazuri. Na mara nyingi sifa ya aina hii inaweza ikatumiwa kwa mtu, inaweza ikatumiwa kwa kitu, inaweza ikatumiwa kutokana na tendo. Si lazima mpaka Mungu. Hapana. Mfano, mwalimu anaweza akamsifu mwanafunzi wake aliyefanya vizuri darasani, anaweza akamsifu. Lakini pia watu wanaweza wakasifu kiongozi kutokana na kile anachokifanya ambacho kinaonyesha mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa upande wa kiroho, kusifu kibiblia ni pale unapotoa shukrani, ikiwa na maana ni kitendo cha kutambua Mungu katika jambo fulani. Haya ni pamoja na kuimba, kusema maneno, kupiga makofi, kelele, kutangaza au kuandika matendo ya Mungu. Au kuandika matendo ya Mungu. Niombe mtu mmoja asome Zaburi ya 150 ule mstari wa pili.
150 mstari wa pili. Zaburi imesema hivi: msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Amina.
Amen. Wakati unaposikia Zaburi hii, utaona sifa ya namna hii ni sifa ambayo inamstahili Mungu peke yake. Mungu peke yake. Hii hawezi akapewa mwanadamu. Na ukijaribu kumpa mwanadamu, Mungu anafanya tukio. Ndio maana utasoma Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Wakati Petro na Yakobo wanafungwa, Yakobo akauliwa. Baada ya kuuliwa, mfalme anajiandaa muue Petro na yeye ili kutaka kuangamiza nguvu ya kanisa. Baada ya kumuua, alivyokuja asubuhi akamwacha Petro kama leo anamuua Yakobo, anatarajia kesho amuue Petro. Baada ya kumwacha kufika kesho usiku, Mungu akafanya tukio, akaja kumtoa Petro kwa matendo ya maajabu, akamtoa. Alivyotolewa, wale walinzi kuja kufungua kukuta Petro ametoka. Ametoka namna gani? Hata walinzi hawajui. Na sheria za Warumi zilikuwa ngumu sana, kwa sababu ametoka bila wao kujua. Wale walinzi wakauliwa. Walivyouliwa, mfalme akajiandaa kwenda kuhutubia. Akaandaa mkutano, akaita watu, akasema maneno ambayo watu waliyasikia kuwa ni mazuri sana. Wakati wanasikia yale maneno, wao wakasema hapana, sauti ni sawa sauti ya Mungu. Hakutoka kwenye hilo jukwaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakutoka kwenye hilo jukwaa. Papo hapo, ukisoma hiyo Matendo 12, papo hapo mfalme Herode, Mungu akaandaa jeshi tumboni mwake, ndilo lililomwasiri, akafa papo hapo. Kwa hiyo ni sifa ambayo haiwezi kapewa mwanadamu yeyote kulingana na matendo makuu, kwa sababu yeye ndiye wa maajabu, anatenda yale yaliyo zaidi ya mwanadamu. Ndio maana ukisoma ile Zaburi ya 136 utasikia yule mwimbaji anavyoimba kuanza 1 mpaka 12, anasema matendo ya ajabu ya Mungu, lakini kila nafasi anamalizia kwa maana fadhili zako ni za milele.
Umetenda hili kwa maana fadhili zako ni za milele. Umetenda hili kwa maana fadhili zako ni za milele. Kwa hiyo ni sifa ambayo inamstahili Mungu peke yake. Mungu peke yake. Kwa hiyo sifa zote hizi zinaweza zikatumiwa kwa mtu au huyu, lakini zote zinaonyesha kumnenea mtu mazuri. Unamnenea mtu mazuri. Tofauti tu ni vile viwango ambavyo vinamstahili Mungu peke yake, hauwezi ukampa mwanadamu. Hauwezi ukampa mwanadamu. Jambo la pili ni kuabudu. Kuabudu ni tendo la kumpa Mungu heshima iliyo kubwa zaidi na kujitoa kwake na kujinyenyekeza kwa kuonyesha kumpenda kwa dhati kutoka moyoni. Yaani kumpenda kwa kicho. Tukisema kwa kicho ina maana kwa kuogopa. Lazima umuogope kwa kujua huyu ni mtu wa ajabu, anafanya yaliyo zaidi ya mwanadamu. Lazima uende kwake kwa kuogopa. Unajinyenyekeza kwa heshima ya juu, kujua kwamba hakuna aliye kama huyu, zaidi yake hakuna Mungu mwingine. Hapo unaweza ukainama au ukasujudu. Na ndiyo sifa ambayo Mungu anahitaji. Ukisoma ile Yohana, msomaji wetu, soma ile Yohana 4:23 hadi 24.
Soma Yohana 4:23 hadi 24.
4:23 hadi 24.
Tunasoma Yohana 4:23 mpaka 24. 23 imezungumza hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen. Wamwabuduo inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Tutaeleza hapo. Wakati tunasema katika roho na kweli, kuna matukio yataonyesha kwamba wewe unamwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu tunaweza tukasema wote tukasimama, ndivyo nilivyosema mwanzo. Tunaweza tukasimama wote tukasifu. Tunaweza tukasimama wote tukaabudu, lakini kumbe sifa yetu na maabudu yetu bado hayajakubaliwa na Mungu. Anahitaji watakaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kuabudu ni aina iliyo ya juu sana, ya juu sana katika kumsifu Mungu. Na ndio maana mara nyingi tunaanza na kuimba nyimbo za sifa, kunena maneno mazuri ya kusifu, ndio baadaye tunakuja kwenye kuabudu. Ina maana hapo tunachokifanya sana ni tafakari. Ndio maana hapa sisi tumeweka maneno kama matatu katika kuabudu. Kwanza tumeonyesha ni nia, lakini tumeonyesha ni mfuriko, na tatu tumeonyesha ni mmiminiko. Ni nia namna gani? Kuabudu kwanza ni nia ya moyo. Ni ile kazi ya moyo wa mwanadamu ya kukumbuka kumwabudu muumbaji wake, kuanzia kwa kuona nini Mungu amefanya. Nini Mungu amefanya. Unakiangalia moyoni, unakitafakari, ambapo unakiangalia ustahiki wa Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye anastahili hichi cheo alichonacho. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatenda hichi Mungu anachokitenda. Ukiweka nia hiyo, utakwenda mbele zake kwa kumwabudu. Kwa tafakari hiyo, lazima uangalie kitu kingine ambacho kitatokea katika moyo wako. Utaona. Ina maana utaona wewe si kitu, wewe si kitu. Yeye ndiye yote. Yeye ndiye yote. Lakini pia ni mfuriko. Namna gani? Ni mfuriko wa mawazo na hisia kutiririka kwa hiari, haiombi kulazimishwa. Haipaswi kusukumwa kwenda juu, wala haipaswi kulazimishwa kutoka nje. Hapana, haipaswi kulazimishwa kutoka nje. Kumwabudu Mungu ni mfuriko wa ndani. Ina maana mtu anaangalia nini ambacho Mungu amenitendea. Msomaji, soma nieleze kidogo hii Zaburi 23 Ule mstari wa 5. Nataka Daudi aseme hapa alivyosema.
23.
Zaburi 23
Zaburi 23. Ngapi wangapi mwalimu?
Mstari mmoja wa 5. Kuna jambo hapa.
Mstari wa 5. Zaburi ya 23 mstari wa 5. Imeimba hivi: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kabla ya kueleza hichi kikombe nionyeshe hapa ili watu waone. Daudi anasema kikombe kinafurika.